Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika dhima yake ya kuwafikishia wananchi huduma karibu. Taasisi hii imekuwa ikifanya hivyo kwa kuzunguka mikoa mbalimbali. Mpaka sasa hivi tumezunguka zaidi ya mikoa 23 na tunakuja na tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan au tiba mkoba ya outreach program ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wakati huu tumekuja mkoani Arusha na tumekuwepo hapa tangu tarehe 29 mpaka tarehe 7 na tumekuja kwa ajili ya upimaji wa magonjwa ya moyo lakini na magonjwa mengine mbalimbali yasiyoambukiza. Mpaka sasa hivi watu waliojitokeza ni karibu watu 1000 na tumeweza kuwahudumia kwa kuwafanyia vipimo mbalimbali, vipimo vya echo, ECG na vipimo hivi vyote wanavyofanya havina malipo yoyote. Nia ya taasisi ni kuhakikisha kwamba watu hawapati madhara yoyote, kwa sababu kwa kawaida upimaji unasaidia kumchunguza mtu na kumzuia mtu kama alikuwa na matatizo asiweze kupata matatizo makubwa ambayo yanachangia gharama kubwa sana. Lakini faida ya pili ya kupima, unajijua kabla ya kupata matatizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba wananchi wajitokeze katika hospitali Arusha Lutheran Center au Seliani ya mjini kwa ajili ya upimaji huu ambao utaendelea mpaka siku ya Jumatano wiki ijayo ambayo ni siku ya tarehe 7.
Mimi naitwa Shaaban Juma Abdallah, shekhe wa mkoa wa Arusha, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tumekuja hapa baada ya kupata wito kwamba patakuwepo na matibabu ambayo yanawasumbua watu wengi kama vile kisukari, moyo na presha na vitu vinginevyo. Baada ya kulipata tangazo hilo na hususan tulivyoweza kupewa taarifa ni mbunge wetu wa jimbo la Arusha ndugu yetu Christian Makonda, tumeona tuje hapa ili na sisi kujieleza kuhusu jambo la afya zetu. Sasa mimi kwa upande wangu nimekuja na timu yangu takriban ya BAKWATA nzima, wakiwemo makatibu wa mikoa na wa wilaya pamoja na hata baadhi ya mashehe wetu wa wilaya. Tangu nimekuja hapa, kwa kusema kweli, kwanza nimepata huduma ambazo sikuwa ninafikiria kwamba ningeweza kuzipata vipi, kwa sababu ilikuwa ni huduma ambazo lazima mimi niondoke hapa niende Dar es Salaam. Sasa ukienda Dar es Salaam, nadhani nyote mnajua pirika pirika za Dar es Salaam, namna ya kutafuta malazi na makazi, yote hayo ni gharama pamoja na matibabu. Lakini kwa hapa tumekuja tumepata matibabu bure, mahitaji yote ambayo tumeyahitaji hakuna ambayo tumeyakosa. Tunamshukuru Mungu aliyeiwezesha serikali yetu kutengeneza kitengo hiki ambacho kitatusaidia sana sisi watu wa Arusha, bali na watu wote wa eneo la kaskazini.
Mimi naitwa Mama Aishi Jeremia Kitomari, mzaliwa wa kijiji cha Sing'isi, wilaya ya Arumeru, kata ya Sela Sing'isi. Nilisikia tangazo la kwamba kuna madaktari bingwa wanakuja kutoka JKCI kule Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa huduma, afu ikawa huduma ya bure. Kwa kweli hilo nalo tunashukuru Mungu sana na Mungu awabariki. Niliposikia hilo tangazo nikaona hii ni fursa pekee, sababu pamoja na kuwa mimi naishi Dar es Salaam, hata kufika kule kwa Jakaya Kikwete sio rahisi, lakini hapa nimepanda tu gari mara moja, nimepanda gari nauli shilingi 700 kuja hapa. Nategemea kwamba hapa tutapata huduma nzuri sana watu wa mkoa wa Arusha, hata mikoa ya jirani, kwa sababu tumesikia hawa ni mabingwa wa magonjwa yote, mengine ya wazee, mengine yasiyoambukiza. Kwa hiyo naamini kwamba tumekuja hapa kwa imani kabisa, hasa niliposikia wapo wakina Dr. Kisenge tunawasikia tu kwenye mtandao, lakini hatujawahi kuwaona. Sasa leo tunamuona live anapita, tunasalimiana huko. Kwa hiyo natoa rai kwa wenzangu wote wa mkoa wa Arusha wenye matatizo Kama ya kwetu, waje watumie nafasi. Kwenda Dar es Salaam ni mbali, nauli ni kubwa, na Dar es Salaam kule ni mahali pagumu, hata pa kufikia pagumu. Tunaomba watu watumie hii nafasi waje hapa wapate huduma, alafu ya bure. Mimi hata ingekuwa ya pesa ningekimbilia hapa, lakini Mungu awabariki waliotoa huduma.